Jina naitwa Jeni Masebo, mkazi wa Isongole, mkulima. Kwa kweli mbunge, kama unavyoona mahindi haya yote ni ya wakulima, sio ya wafanyabiashara. Tumejitahidi, tumelima, tumevuna, tumeleta hapa, tunasuasua nayo haya mahindi, tumemaliza nayo wiki, bado hatujapima. Tunaomba utusaidie, kama tani ni ndogo, tunakuomba utuombee, utuongezee tani ili tuweze kupima mahindi.
Ninasema baba, ninalia kilio kwa kweli. Sisi wakulima tunanyanyasika, tuna kero. Mimi nilikuwa naomba na wazo hili kwamba kwa sababu mahindi miaka yote tumepima, tulikuwa hatuna bodi, tulikuwa tunapima vizuri sana mahindi, lakini mwaka huu bodi hizi zinatusumbua. Mara waseme andika majina, mnaandika. Kesho tena andika majina, mnaandika. Kesho tena, yani tunashindwa, tunasua tu huku, tunakauka na jua, wanatuzungusha tu, mahindi hayapimi mkulima, hatupimi vizuri mahindi. Mimi ndo wazo langu tu hilo, naomba hii bodi itufikirie, yani kwa sababu tunanyanyasika wakulima.
Kinachofanyika ni kumlambisha, kumpaka maziwa mdomoni, wanachukua wawili watatu wanapimiwa. Kinachofuata kesho au jioni ni kupima watu wengi zaidi. Naomba uwiano huo uzingatiwe kama Rais alivyoelekeza kwamba wakulima wadogo hao wapandishiwe nini bei zao za mazao. Pawe na uwiano, usiniangalie miembe kwa sababu sina cheo, kwa mimi sina nafasi ya kupima, wapime wenye vyeo. Hapana. Naomba uwiano huo Mheshimiwa Mbunge uzingatiwe kama maelekezo ya Rais alivyotoa hela kuja kusaidia wakulima. Na lingine naomba waziri wa fedha alitangaza kwamba naomba 2% kwa mkulima TRA muiondoe, imeondolewa. Lakini TRA mpaka leo 2% wanachukua kwa minajili kwamba eti hawajapewa waraka. Naomba nawe Mheshimiwa Mbunge ulichukue hilo utusaidie wakulima wadogo wa Isongole, hata tani hata tunazoomba hizo inaweza zikaletwa napo Nyembeni sipimiwa, akapimiwa mfanyabiashara yule yule.
Sisi hapa kama Wanaisongole, kama mwenyekiti wa soko, ninaona changamoto kubwa ambayo tunayo ni tani ndogo tulizopewa mwanzoni, hazikizi mahitaji tunayohitaji. Ndio shida ambayo mimi napata kama mwenyekiti wenu wa soko. Nalia hata kulia, natukana hata kutukanwa, kumbe mimi sina kosa.
Tunaomba msaada kwako Mheshimiwa Naibu Waziri kuongezewa tani, kwa sababu we mwenyewe umezunguka umejionea mahindi ambayo wakulima wetu wameyaleta hapa kwenye soko lako. Awamu ya kwanza ndo hizo tunaambiwa tani zinaisha. Kilio chetu sana sana kama wakulima tunaomba kuongezewa tani.
Tungekuwa kama tulikuwa tunaomba serikali kipindi kabla haijaanza kununua mahindi, wale wanaohifadhi humu ndani, yani watupe nafasi kwamba hii ni sehemu ya serikali kuja kununua nini mahindi, ili wafanyabiashara wasiweke wapi, wasiweke ndani, ili ile ghala ibaki vile vile, wao wanaweka kidogo pembeni. Ule muda ambao hawanunui wanaweka. Kama muda umefika ule kwanza kununua, wafanye nini? Wao wanasafisha ili kila mkulima apate kidogo kidogo. Na ndio maana tunalalamika kwamba yule amepata amenunua wamempimia gunia 400, wakati 400 tungepima gunia 20 20 ni watu 200 wangekuwa wamepimiwa wakulima. Ndio hilo naomba tu kwamba serikali, ina maana mjue tu kwamba muda huu tunaanza msimu wa kwanza kununua nini mahindi. Ina maana wafanyabiashara tutenge sehemu ya kufanya nini ya kuweka, alafu na wengine huko tuache sehemu ya kupimia mahindi.
Wengi wanaweza kasema mzigo haupimiwi ni kwa sababu, ila mimi nahisi changamoto kubwa kiongozi, maghala hayatoshi. Na kuomba utakavyoenda huko tuombee tuongezewe maghala, tuwe na eneo kubwa la kufanyia kazi. Maghala yakijengwa mzigo mwingi utapimwa, kwa sababu pale kiongozi wa NFRA hawezi kuja kupimia mzigo nje, anaogopa hali ya hewa. Kungekuwa na maghala mengine yaliyojengwa, maana eneo ni kubwa, ingerahisisha wakulima kupimiwa mahindi yao kiurahisi.
Kweli changamoto ipo, maana watu ni wengi, watu ni wengi kweli kweli. Unakuta mtu kweli anakuja ana gunia 8, mtu kweli anakuja ana gunia 9, na ukimwona kweli ni mzee. Naombeni jamani, mtuhurumie, lakini tutajitahidi kadri tunavyoweza wenye angalau gunia chini ya 30 kuweza kuwapimia.
Ni kweli watu walikuwa wamepanga mahindi yao mule ndani na ikawa hana nafasi, na akasema kwa maagizo hata NFRA, mvua ikinyesha hapa itakuwa shida. Niseme ni kitu gani ambacho pengine kinatufikisha hapa?
Ni swala la upungufu wa kiasi ambacho tumepangiwa. Hiyo ndio nilikuwa naiona kwangu ni hoja za msingi zaidi. Niambie na amelalamika sana, lakini kutoka tarehe 15 watu wapo, maana yake hata magunia toka tarehe 10 na nadhani kama 13 14 mizigo mingi ilianza kushuka hapo. Baada ya kuambia 13 tunafungua. Kwa hiyo ninachotegemea mimi kama afisa kilimo, nikitathmini hapa naona pana zaidi ya tani 5,000 na zaidi, mheshimiwa. Maana yake nini? Kwamba hata kwa namna tungezungumza kwa lugha yote kugawana 30 30 hapa, tunadhani bila kuhakikisha kwamba tuna ongezeko lingine, bado kutakuwa na changamoto ya mzigo kuwepo katika eneo la soko. Na dokezo kwamba tunaweza tukaongezewa tani 400 zingine. Ninadhani katika hili inaweza kutusaidia pengine kupunguza kwa utaratibu ambao tulikuwa tumeuelekeza. 30 tumekubaliana, inaweza kaenda 50 kulingana na makubaliano na watu kwenye soko. Kwa maelezo hayo, na ni pengine nipendekeze na Mheshimiwa Naibu Waziri utusaidie kwa hili pale tulisemea kwamba tuongezewe tani hizi ambazo umeshuhudia ziweze kununuliwa kupitia hifadhi ya chakula.
Kwanza kama mbunge wenu niseme nimepata taarifa hizi kutoka kwa katibu wangu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya namna ya kununua ama kupima mahindi. Tunaposema kuongeza tani, maanake tunawaambia watu tani tulizoambiwa serikali itanunua ni tani 400. Na sisi hapa kwa taarifa zilizopo kwa wataalam inakadiriwa kuwa na tani zaidi ya 5,000. Tani zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tani 400 ni kidogo sana sana kwa magunia ambayo yako hapa, ambayo wananchi wameshalima, wameshayapaki na amekuja hapa kwa ajili ya serikali kununua. Na mimi baada ya kusikia, kwa sababu tunahimiza sana wananchi wetu waweze kulima na wakishalima manake waweze kuyauza. Kwa hiyo sikutaka niseme kokote kwa sababu sijashuhudia. Kwa hiyo nikaona nije mimi mwenyewe niangalie hali halisi, ili hata nikiongea na viongozi wanaohusika na masuala ya kilimo na haya mazao niwe nina picha sahihi kabisa kwamba ninachoongea ni kitu gani na uhalisia ni upi. Lakini pia kupata changamoto za moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Sasa mimi nimeangalia pengine mambo mawili ama matatu. Swala la kwanza ambalo ni kubwa na muhimu sana ni kwamba serikali ilete fedha nyingi ili iweze kununua sehemu kubwa ya mazao ya wananchi. Nadhani hilo ndio swala la kwanza kabisa, kwamba wananchi hawana uhakika, na sote tunaona kwamba bei ya serikali inayonunua mahindi ni nzuri zaidi kuliko bei ya wafanyabiashara hawa wa kawaida ambao wao wanataka kumlalia mkulima ili wao waweze kuinuka. Kwa hiyo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili ambalo mimi naliona pia ambalo pengine nimelisikia ni kwamba ni kweli hapa bado kwa kiasi cha mahindi tulio nayo tunahitaji kuwa na sehemu kubwa ya kutunzia mahindi yetu, kwa sababu nilikuwa nafikiria na wauliza kwamba je, hivi saa hizi kwa eneo letu tunaweza kashangaa tu mvua ikanyesha usiku kucha, hapa hali inakuwaje? Kwa hiyo ni ukweli kwamba kuwepo kwetu hapa kunahitaji kuwa na sehemu kubwa pia ya kuhifadhia mahindi. Lakini swala lingine ni utaratibu wa namna ya kufikisha mahindi hapa. Ni kweli kama alivyosema dadangu wa mwisho hapa, ukishaingiza ndani manake ni kwamba wewe utaanza, lakini je, utaratibu utafuatwa kwa watu wengine kupima? Manake pengine hata walioweka ni wale ambao pengine wanafahamika, ndio walioingiza mahindi ili waweze kuuza kwa mara ya kwanza, kitu ambacho sasa tunaona pengine pia si sahihi. Lakini swala lingine ambalo pia nimelisikia hasa kwa nyinyi mnaosimamia soko, inaonyesha wale wakulima wadogo wa kawaida, na hii naomba tuelewane sana, wakulima wadogo wa kawaida wenye magunia 5, 10, 20, na ambao kwa kweli hawa ndio tulitegemea mahindi yao yawe ya kwanza kununuliwa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye hana uwezo kabisa kabisa. Hawa wangepewa kipaumbele kikubwa sana. Nimeambiwa kwamba mmeunda mna uongozi wenu mwenyekiti, lakini kuna mtu anaitwa mzee, na uzuri eneo hili najua wakisema huyu ni mzee mnajua ni mzee na kweli ni mkulima. Mkisema huyu ni bibi, ni bibi kweli mnamjua.
Huyu nadhani hawa wapewe nafasi kubwa sana. Na ukiangalia anachokisema rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bado anasema hawa watu wanyonge, na tena kama ni mama alafu mjane, nadhani huyu apewe kipaumbele kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba hao mwanze nao kwanza. Nimeongea na mtendaji mkuu wa NFRA kwamba Ileje kiasi ambacho tumeambiwa tani zinapimwa ni kidogo sana, na mahindi yaliyopo hapa tunaosema 5,000, yani inawezekana bado kuna mahindi kama hayo mengi watu wameshindwa kuleta kwa sababu hakuna pa kuweka. Kwa hiyo tunataka tuwaambie serikali kwamba bado watu wamelima, wanahitaji kuuza mahindi yao, na kipindi hiki cha mwezi wa 8 watu wanataka waanze kufanya maandalizi ya kilimo kinachofuata. Kwa hiyo mimi nasema sina majawabu kwamba nitasema nitachukua mahindi, serikali inachukua, lakini nimekuja mimi mwenyewe kwanza nilielewe, nione, nishuhudie, na nikija kumwambia waziri muhusika, pengine bora waje waone hali halisi. Wananchi wameweka juhudi zao, halafu sasa wamekwama. Hili mimi nitalifikisha. Lakini tulichopata taarifa pia, nadhani hizo tani 400 ambazo tumepewa, lakini nina uhakika nimeongea na mtendaji mkuu wa NFRA kwamba wameongeza tani zingine kwa Ileje tani 400. Sasa lakini bado ni kidogo sana ukilinganisha na tani zilizopo. Sasa mimi nasema katika hizi tani nadhani kuna baadhi ya vituo wameshaingiziwa hela kuanzia Ijumaa. Inawezekana kama wewe hujapata, lakini na hakika nimeambiwa tani 400 zimeingizwa kwa kituo cha Isongole, kituo ambacho pia kinasifiwa kama kituo chenye mahindi bora sana katika Tanzania. Sio katika Tanzania, kati ya kituo ambacho kina mahindi bora sana. Na yote hii ili lazima sasa, kama hicho ni moja ya kigezo, bado tunatakiwa tukae viongozi muhakikishe kwamba tunaendelea kuwa na mahindi bora, ili mtu akisema mahindi aseme naenda kuchukua Isongole. Ni mahindi ambayo kabisa sisemi kwa, yani tuna kitu kinaitwa karanga. Ukisema tu Ileje wanasema karanga kachukua Ileje Tanzania nzima. Sasa wanasema mahindi, bora na safi, nenda kachukua Isongole. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie wananchi wangu na hasa wakazi wa Isongole, nimekuja kwa ajili nimekuja hapa kwa ajili ya hili swala tu, hasa ndio nileta niwe na uwezo sasa wa kupambana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba ikiwezekana aje aone hii hali na waone namna ya kusaidia hawa. Najua kuko kwingine, lakini sisi ni wana Ileje, sisi ni wana Isongole, mimi nawasemea nyinyi. Kwa hiyo ninaomba mnipe nafasi niende tuone namna ambavyo tunaweza tukaongeza hizi tani kutoka hizi tani ambazo sasa ni jumla 800 tuongezewe tani nyingi. Ikiwezekana mahindi haya yachukuliwe yote, kwa sababu kinyume chake tutauza kwa kiasi kidogo sana sana ambacho hakitasaidia, na mwisho wa siku hawa wananchi watashindwa tena kununua pembejeo. Kwa hiyo naomba katika hizi tani 400, mwenyekiti wa soko, hebu jaribu kugusa yale makundi muhimu, jaribu kugusa wale wakulima wa kawaida wapate nafasi. Kama kuna swala hili wanalolisema la ujanja ujanja, nadhani sasa hivi hatuna nafasi hiyo ya ujanja ujanja. Tujaribu kuwasaidia hawa watu ambao ni wanyonge hawa, wauze mahindi yao. Na kuna watu ambao unakuta ni mama amelima mahindi yake ndio yuko hapa, lakini kuna mwingine anaweza kana gunia zake 300 400 yuko huko ameajiri mtu analinda mahindi. Sasa huyu mama hawezi kuwepo hapa. Kwa hiyo naomba Daiko, hebu naomba tusaidiane kwenye hili. Nadhani mkuu wa wilaya amefika hapa juzi, naye amesema atalisimamia. Cha msingi tunataka tuondoe hawa watu ambao kwa kweli tuna hakika ni wanyonge, wapimiwe mahindi yao, alafu tubaki na hawa wafanyabiashara wakubwa ambao tunajua wanaweza kupata, wao wana nafasi ya kufanya sehemu nyingine tofauti na hawa. Ukweli ndio uko hivyo. Mimi nadhani wananchi kwenye swala hili la mahindi niseme bado tunahitaji tuendelee kulima.
Naomba na mimi mnipe nafasi nifanye ninachoweza kuona namna ambavyo tunaweza tukaongeza tani, lakini tuko pamoja, ndio maana nimekuja na mimi nimeguswa hasa baada ya kuona kwamba sasa mahindi kama haya yasiponunuliwa, hawa wananchi wangu kesho mwakani watalima mahindi tena? Huo ndo mtihani ambao nimeuchukua, lakini naomba niwahakikishie tunakwenda kupambana, tunakwenda kuishawishi serikali tuje tuongeze tani kutoka hapo 800 tuongeze tani zingine ili tuweze kukamilisha kwamba mahindi yote yanaisha kununua. Daiko mwenyekiti, mimi nadhani hilo ndio lililonileta hapa, unless kama kuna swala ambalo mtu analo. Maka hapa tuweze kusema tutachukua tani. Tani ni serikali, lakini serikali mimi nimekuja, ndio maana nimekuja na watu kuwa na ushahidi ambao unajitosheleza kwa ajili ya kujenga hoja. Sasa kama baada ya haya maelezo kuna mtu pengine ana kitu alikisahau akiseme ili mimi niondoke nacho hapa.